Nimuombe Sheikh Abdul Wakati. Sheikh Abdul Wakati ni mwenyekiti wa umoja wa waandaaji wa mashindano haya ya Qur'ani, kwa maana chini ya taasisi hizi za Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, taasisi ya Aisha Surur Foundation na Al-Hikma Foundation. Sheikh Abdul Wakati, nikukaribishe hivi sasa kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam uweze kutoa salamu. Falatafadhal mashkuran. Ametoka kidogo eh? Haya, inshallah. Nikuombe katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume uweze kututolea salamu kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Sheikh Khalid, falatafadhal mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allahu jalla wa ala inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hiyo ndio Qur'ani. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Lakini Qur'ani hii imekwenda mbali zaidi. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Naeleza namna gani Qur'ani. Tahaddahumullah, Mwenyezi Mungu amewa challenge wale ambao waliosema Qur'ani ni maneno yake Muhammad anayatunga yeye mwenyewe. Walaqad na'lamu annahum yaquluna walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yuallimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Hiyo ni Qur'ani. Wale wakasema basi kama ni maneno yake Muhammad ameyatunga, leteni mfano wa sura moja. Wameshindwa. Leteni mfano wa sura 10, walianziwa mfano wa hii Qur'ani, wakashindwa. Basi angalau sura moja, wakashindwa. Mwisho wakaambiwa fa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara. Lakini nyuma huku mimi nataja aya, si tafsiri, nazitaja tu hizi. Wote ahlul Qur'an mko hapa mnafahamu tafsiri yake. Mwenyezi Mungu aliwaambia qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran. Mungu anawahakikishia, anawaambia la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema Muhammad, waambie wakusanyike majini, yani mkae katika vikao kama hivi na semina na chupa za maji mwekewe, alafu mtafute utaratibu wa kuleta mfano wa Qurani kama hii, msaidiane na mtafute wataalamu. Mungu anasema la yatuna bimithli, hamtaliweza kufanya hilo, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Hiyo ndo Qur'an. Hata kama mtasaidiana baadhi yenu hamtaweza kuleta mfano hii. Sasa Qur'ani kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani hii kwa mara ya kwanza lilikuwa ni jambo zito kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Leo hadhara hii Ni hadhara kubwa. Hadhara hii ni hadhara kubwa. Sababu za mtu kufanikiwa zimeelezwa ndani ya Qur'ani. Sababu zinazopelekea mpaka mtu akaingia peponi zimeelezwa ndani ya Qur'ani. Sababu zinazompelekea mtu kuingia katika moto zimeelezwa ndani ya Qur'ani. Sababu zinazopelekea mtu akadhalilika zimeelezwa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani hakuna kilichoachwa ndani ya Qur'ani. Sheikh Nuruddin alisema kwamba Qur'ani ndiyo iwe mwenendo wa maisha yetu ya kila siku. Walipokwenda maswahaba kuuliza kwa Mama Aisha tabia za mtume zikoje, akasema kana khuluquhul Qur'an, tabia zake mtume ni Qur'ani. Itazame Qur'ani namna ilivyo, yaliyoamrishwa na mtume ndiyo tabia zake, yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu ndiyo tabia za mtume, na aliyokatazwa ndiyo tabia za mtume zilivyo Qur'ani. Na hakuna maneno yaliyokuwa mazuri. Hata wale ambao waliokuwa si Waislamu waliisifu Qur'ani kwa maneno mazuri sana, innahu la halawa wa inna alayhi la halawa wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Walisifu Qur'ani wakasema Qur'ani ni tamu, na ukenda zaidi unakuta matamu zaidi. Qur'ani ni kitabu kinachokuwa juu na hakikaliwi juu na kitu chengine. Hiyo ni Qur'ani. Lakini wenzetu wengine kwa bahati mbaya wanaifanyia mchezo Qur'ani, wanaifanyia mzaha Qur'ani. Baadhi ya watu ambao wanaopiga dufu katika utaratibu mbaya wanachukua baadhi ya aya za Qur'ani wanazifanyia mchezo. Allahumma ajirina minan nari wa amina alam tara. Alam tara tabatiada. Ndio hivi kweli, ndio Qur'ani hii. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum. Sema waambie aya za Mwenyezi Mungu na mtume wake, nyinyi mnafanya mchezo, mnafanya maskhara. Yaani na watu wanaona kama ni kitu cha kawaida wanacheza. Allahumma ajirna minan nari ndio ina, yani mtu anapiga dufu alafu anacheza, anahemkwa, alafu Allahumma ajirna, ya Rab, niepushe na moto na namna hiyo. Wanasema kila anaposimama ajenda ya dufu lazima izungumze. Hiyo lazima tuizungumze kwa sababu ndani yake kuna aya za Qur'ani zinatumiwa vibaya. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa Qur'ani. Wallahi leo Sheikh Nurdin amesema haya ni mashindano ya 22 na itatumika katika viwanja viwili, lakini zaidi ya hilo namuongezea jingine, na huu ni mwaka 2022. Kwa hivyo namba 2 inaonekana inakutana sana katika shughuli hii, shughuli ya 22, na mwaka huu ni mwaka 2022, lakini pia tutatumia viwanja viwili. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Leo tumejifunza jambo kubwa sana katika haya ambayo tumeyaona, na namshukuru sana Sheikh Nurdin, amesema vyema sana na ameeleza wazi kwamba tunachofanya katika mashindano haya tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kuna chengine kinachotafutwa. Na angalia namna walivyokuwa ubunifu, maana hii shughuli pia ndani yake kuna ubunifu. Mheshimiwa, nilichokiona hapa, wamemchukua Sheikh Muhammad Suleiman Toli, maana ndio kishafika miaka 60, kwa hivyo ndio shughuli yao hawa wazee, na wakampa tafsiri ile katika sura ile ile ya mahadhi yale ndio tafsiri, kwa sababu ndio shughuli yao wenye miaka 60 na kuendelea. Kwa hiyo kwa kweli shughuli hii wenzetu wanafanya kazi kubwa. Tunafahamu kazi kubwa ambayo Sheikh Nurdin Kishi anaifanya, Sheikh Othman Kaporo anaifanya, Sheikh mama yetu Bi Aisha kule. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Watu wa Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu. Man qara harfan fi kitabillahi falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabi. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Iqra'u alqur'ana wabku. Tunasema someni Qur'ani hali ya kuwa mnalia. Fa illam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilazimisheni kulia. Leo wakati mwingine zinasomwa aya kwa wenzetu wengine wanaosoma visomo vya tajwidi, Inasomwa aya za moto zinazozungumzia habari ya moto, inna shajarata zaqumi taamu lathim. Allah Allah Allah, zid zid zid. Hala, unatajwa moto alafu uzidishiwe. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Allahu akbar. Takbir. Tukushukuru sana Sheikh Khalid Ally Mfaume, katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.